Salamu mbalimbali za pole na rambirambi, lakini pia masikitiko zimeendelea kutolewa na mastaa mbalimbali wa soka na hata wasiokuwa wa soka, akiwemo Neymar Jr., huyu yeye akitokea katika timu ya taifa la Brazil, akisema kwamba kabla ya Pele soka lilikuwa ni mchezo tu. Amesema Pele kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akisema kwamba Pele alibadilisha kila kitu, aligeuza soka kuwa sanaa, akageuza soka kuwa burudani na akatoa sauti kwa maskini, kwa watu weusi. Neymar amesema kwamba hasa aliitangaza Brazil. Neymar anasema kwamba Pele ameondoka, lakini uchawi wake utabaki. Mbali na yeye, pia wachezaji wengine kama Kylian Mbappe ambaye anakipiga katika klabu ya Paris Saint-Germain huko Ufaransa, yani PSG, yeye pia hakutaka kupitwa. Amesema kwamba mfalme wa soka, na kuongeza urithi wake hautosahaulika kamwe. Hicho ndicho ambacho yeye amekiandika Kylian Mbappe, lakini pia akiposti na picha yake ambayo walikuwa pamoja. Wachezaji wengine ni Cristiano Ronaldo. Kwa heri tu kwa mfalme Pele, haitatosha kamwe kuelezea machungu ambayo yanaufunika ulimwengu wote wa soka hivi sasa. Rais wa Marekani Joe Biden naye amesema kwa mchezo unaoleta ulimwengu pamoja kama hakuna mwingine, kupanda kwa Pele kutoka mwanzo mnyenyekevu hadi gwiji wa soka ni hadithi ya kile kinachowezekana. Rais wa shirikisho la soka la FIFA duniani Gianni Infantino yeye amesema amehuzunishwa sana na anasema kwamba ni siku mbaya mno kwa wanasoka, akimtaja Pele kama ni mwanariadha wa karne. Sasa salamu ni nyingi tofauti tofauti zikimhusisha Pele ambaye amekuwa na historia ya kipekee katika upande wa soka dunia nzima. Lakini hicho ndicho ambacho kinaendelea. Kwa hivyo sisi pia SNS tunaendelea kutoa pole sana kwa wale wote ambao wameguswa na kifo cha Pele.